Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Saa ngapi? Saa 6 majira ya Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 7 Afrika majira ya Afrika ya Mashariki, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda. Na hivi hapa ni Baraka1 TV. Wazalendo bwana wameweza kuwakamata magaidi 14 na hivyo kuweza kuwapeleka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa nia kabisa ya kusema kwamba waweze kupelekwa kwenye makao makuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini huko Goma, ambako watakwenda kutambulishwa rasmi wakiwa kama ni mateka wa kivita, na hivyo dunia nzima iweze kugundua, iweze kujua ukweli ambao kila siku tunausema, lakini serikali ya Rwanda ni kama iko na upinga kimakusudi, na ikiwa ni kweli. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel. Simwe Baguma Samuel ameweza kutuandikia na kusema kwamba bwana mtangazaji, ningeomba uweze kuwaambia mataifa na waandishi wengine kwamba waache kuwa wanatumia neno magaidi, waache kuwa wanatumia neno wahasi, maana wahasi hawatoki nje ya nchi, lakini hawa wametoka nje ya nchi, they are not rebels, they are terrorists. Big up sana bwana Simwe Baguma Samuel kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Na ndio hivyo, ni neno ambalo serikali pia ishawahi kuwa qualified kwamba watu ni magaidi na sio barebel, lakini chose drole ni kwamba neno rebels ndo lipo sana mdomoni, na ndio maana kama umeweza kusikia habari zetu za moto za asubuhi tumerekebisha na kutumia neno magaidi, sababu ndo neno ambalo lipo ya. Kwa hiyo tutaendelea kuwaita M23 kwamba ni magaidi, sio wahasi. Hawa ni magaidi kutoka Rwanda na Uganda ambao wako nakuja kuvuruga usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mwiyo hiyo context tu pia tutagusia mambo mengi kulingana na vita. M23 wametoa tangazo lao na kulalamika, wanalalamika, wanasema kwamba serikali iko inatumia drones kuweza kuwaulia watu wao, na serikali pia inatumia drones kuwaua raia. Na bado watalia sana. Wao wako wanajificha kwenye makanisa, wanajificha sehemu ambako raia wako. Sasa wanafikiri drone itafanyaje? Bado kuna watu ambao wanatazama B1 TV wanasema kwamba serikali ipige tu ya hayo makanisa, hayo masomo, ipige tu watajenga tena upya. Sasa wapige tu watajenga upya. No, sasa watapiga, kuna raia mle ndani, ndio maana unaona serikali pia imetoa tangazo kusema ke raia wote ambao wako kule ndani ndani ya ile zone ya vita wote waweze kuondoka, waache mgini ukiwa uko vide, waache tu waasi wenyewe mle ndani. Sasa waasi na wenyewe pia hawataki raia waondoke. Na huku pia serikali ya Rwanda ikiwa inataka mazungumzo, maana mwakilishi wa Joao Lourenço amekwenda Rwanda na kukutana na bwana Paul Kagame. Yaani ni katika hii context tu moja, baada ya Masunzu kuchukua uongozi, mambo yanabadilika hivi. Mambo yanabadilika kabisa. Yaani FARDC ni moto moto. Yaani moto juu ya moto yani. Si hatari. So hiyo ndio tutakwenda kuzungumza bwana. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na operation hii inakuhitaji wewe na yule wote, sisi sote kwa pamoja kuweza kuungana kwa nia njema kabisa kwenda kuwasaidia wazalendo, kuwapelekea vyakula na mahitaji muhimu. Hiyo ndio lengo letu kubwa la sisi kuanzisha hiyo operation, sababu tunajua mazingira ambayo wako wanapitia sio mazuri na wanahitaji msaada wa kila raia kwa ajili ya kuwafanya wawe na nguvu na warudi katika system ya defense kama jinsi ilivyoandikwa katika uzalendo ambao tu tunafanya. Tumia namba hizo ambazo unaziona hapo kwa screen za Baraka1 TV, na hivyo utaweza kuingia katika mfumo, katika Biblia, katika kitabu cha kusema kwamba umemsaidia mzalendo, unakuwa unaisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mikoa yote Kivu ya Kusini, Kaskazini, Ituri, Manyema, Batuele, Otuele, Bas-Uele, Haut-Uele, Kinshasa, Lubumbashi na sehemu zingine. Karibuni sana na twende tuchambue jinsi M23 magaidi wako wanalia, wanataka Umoja wa Mataifa iweze kuwasaidia. Waambie serikali ya FARDC waache, wanawatesa sana na drone na pamoja na ndege za kivita Sukhoi. Mapema tu baada ya kuweza kusherekea sikukuu za kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo kwa ndugu zetu wa Kristo, wakati M23 wao wakijaribu kusema kwamba wanaweza kuja kuvamia na sehemu ambazo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamechukua pamoja na wazalendo. Wahasi magaidi hao wameweza kuangukia ndani ya mtego wa wazalendo na hivyo kuweza kukamatwa wakiwa 14. Wamekamatwa 14 hapo hivyo sasa kuacha wale ambao wameuliwa. Unaona 14 ndio ambao wamejisalimisha wakakamatwa, wakasema mikono juu. Wakasema baba, sisi hatuna muda wa kupigana, sisi hawa hapa mtukamate na mjue jinsi mtatufanya. Na kutokana na sheria za kimataifa na jeshi la FARDC jinsi limefunzwa pamoja na wazalendo, jinsi wamepewa regle za engagement wakati wapo kwenye uwanja wa vita, adui akijisalimisha una haja ya kumua, lakini akitia ukanganyau inabidi unamfyatulia moto. So wakaweza kukamatwa waasi au magaidi 14 na hivyo kuweza kupelekwa mikononi mwa kikosi cha Leopard cha FARDC na baadaye kuweza kukamatwa pia kusafirishwa kuelekea ndani ya mji wa Goma ambako inasemekana watakwenda kutambulishwa mbele ya vyombo vya habari vya nchi pamoja na vile vya kimataifa kwa kutaka kuonesha jamii yote kwamba waasi magaidi wa M23 na Alliance Fleuve Congo na RDF sio vile ambavyo wako wanafikiria kwamba ni wakongomani kabisa, bali ni Wanyarwanda ndio wameweza kuvamia Kongo, na hili limekuwa likizungumzika mara kwa mara, lakini serikali ya Kagame inakuwa iko inakataa hivyo na kujaribu kuyumbisha ukweli na kujitetea kwamba wao ni wanyonge, wao ni wanyonge na wala hawako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini M23 wako wanapigania haki za Wanyarwanda ambao ni wanyonge, Watusi ambao ni wanyonge. Sasa Watusi wanyonge gani? Unajua kuna makala moja ambayo nitakuja kuletea ndugu yangu driver wa maroli makubwa ambaye yuko Sudan. So amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Kuna makala moja kipindi kimoja hivi kutoka Kinshasa, utakwenda kusikiliza, tutakitengeneza ndani ya siku mbili hapa, sababu tuna mambo mengi. Tutakitengeneza uweze kusikia mikataba ambayo Joseph Kabila alikuwa ametengeneza na waasi wa CNDP, kuanzia RCD, CNDP na M23 ile ya kwanza. Wewe unakuta Wanyarwanda wanapewa 40% mu armée, mu commandement ya armée ku côté ya Nord Kivu, wanapewa 30% ku commandement ya armée mu côté ya Sud Kivu. Kisha wanakuja kusema kwamba wako wana défendre minoritaire. Minoritaire gani na wao ndio wako mu commandement ya armée? Est-ce que insécurité ilishaga maeneo ya Sud Kivu na Nord Kivu, na wakati Wanyarwanda ndio walikuwa na commandement kubwa ya kijeshi? Walikuwa wanaongoza jeshi kubwa ni Wanyarwanda ya FARDC. Ushaelewa? Na walikuwa maeneo ya huku kwetu Est wengi sana. Lakini usalama ukisha, kisha wanakuambia kwamba wako wanatetea haki ya wale ambao ni wadogo. Haki gani ya wadogo ambao mnatetea na nyinyi ndio mko mnaongoza security? Kwa hiyo utagundua kwamba Wanyarwanda ambao wako wanaungana na Paul Kagame ni waongo na hakuna kitu ambacho wako wanakitafuta Kongo zaidi ya kupora mali. Kisha hawa wengine Watusi ambao walikimbia Rwanda kuja Kongo wako wanaingia katika hii vita kwa kudanganywa, hawaelewi nini ambacho wako wanakifanya. Ushaelewa? Wamoja wachache sana ndio wako wanaelewa na wako wanatoa onyo kwa wenzao, acheni kujiunga na bwana Paul Kagame. Kagame iko na wawisha bure. Hakuna hata mtoto mmoja wa Kagame mwenye iko nakufa mwa vita.
Hakuna hata mjukuu wake ambaye yuko ndani ya vita. Hakuna hata binamu yake, hakuna hata nani yake ambaye yupo ndani ya hii vita. Ambao wako wanakuja ni wamasikini tu. Watoto wa masikini wa Kinyarwanda ndio wako wanakuja wanahofia bure vita ambayo wanadanganywa na hawatashinda. Hivi mnadhania kwamba hii vita Wanyarwanda wataishinda? Hawatashinda hii vita. Hii vita ya uvamizi ni vita ambayo haitashinda. Kama Kagame anapenda kuvamia Kongo, atangaze officiellement aingie yeye na RDF yake. Unaona? Kuliko kujificha nyuma ya M23. Kama ni mwanaume kabisa anasema yeye atapambana, aingie aje pambane na FARDC tumuone. Kama yeye haiko ndio itakuwa mwisho wake wa yeye kuendelea kutia udikteta wake huko maeneo ya Rwanda. Kwa hiyo hawa magaidi ambao walikamatwa 14 wamepelekwa hivi Goma. Jinsi tuko naongea hapa, nafikiri watakuwa wameshafika Goma na wanakwenda watapelekwa katika mahakama ya kijeshi na watashtakiwa na wataungana na wale wengine ambao wako wanasubiriwa kunyongwa sasa hivi ambao ni ndugu zao wa Alliance Fleuve Congo na M23 pamoja na RDF kutoka huko Rwanda. Kwa upande mwingine pia magaidi hao hao wako wanailalamikia Umoja wa Mataifa na kusema kwamba MONUSCO iko inawapa renseignement za kijeshi majeshi ya FARDC na kuwapa GPS ya location gani ambako waasi magaidi wa M23 wanapatikana ili FARDC iweze kutekeleza mashambulizi ambayo wako wanatumia kupitia drones pamoja na ndege za kivita. Hivyo wanalalamika na kutaka MONUSCO iweze kuachana na hiyo ambayo wako wanafanya ya kuwasaidia majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa tuzungumze kati ya MONUSCO. MONUSCO inaweza kusaidia nani kati ya FARDC ama magaidi? Kokote duniani hawakuwagi wana negotiate na magaidi. Iko very very impossible. You cannot negotiate with terrorists. That's it. Na MONUSCO wanakuja kwa ajili ya kumaintain amani. Unaona? Na amani ambayo wataifanya ni kuwasupport kwa asilimia kubwa majeshi ambayo wako loyal kwa serikali ya Kinshasa. Na ukiangalia armée loyaliste ni nini? Ni FARDC. Kwa hiyo lazima wasaidie FARDC. Ushaelewa? Kwa sababu sisi franga zetu ndio wako wanazikula. Serikali ya Kongo iko na toa mchango kwa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuweza kuendeleza vikosi vya MONUSCO nchini mwetu. Sasa nyinyi magaidi mnatoa ngapi kwa Umoja wa Mataifa? Kisha mnataka kwamba Umoja wa Mataifa uweze kusitisha operation zake za kuwasupport FARDC kwa kuwapa tactics pamoja na location ambazo nyinyi mko mnajificha. Ni lazima wawape. Kama wako wanawapa, acheni wawape. Nyinyi mtalalamika hivyo kwa nini? Ushaelewa? Magaidi wanaanza kuishiwa nguvu, so wanaanza kulalamika. Katika barua ambayo imesainiwa na Alliance Fleuve Congo wanalalamikia hiyo. Na jambo jingine pia wanalalamika, wanasema kwamba serikali iko ina bombarde makanisa, iko na bombarde masomo na mahopito, huku wanawaua raia ambao hawana tia. Acha wa bombarde, nyinyi ndio mko mnakimbilia kwenye hizo makanisa, nyinyi ndio mko mnakimbilia kwenye hizo shule, nyinyi ndio mko mnakimbilia kwenye hospitals. Sasa kama hamtaki hayo mambo yatokee, acheni kukimbilia kule. Unaona, kwa hiyo hao jamaa wanaanza kutapatapa, wanaishiwa nguvu. Wanaishiwa nguvu. Kuna mtu mmoja ananiambia kwamba Corneille Nangaa walikuwa wamekwisha kumuona kwenye location ya ndege. Ndege kuna uliza tupige tumalize ama vipi? Lakini akaambiwa hapana, huyo inabidi tumkamate mzima mzima. Unaona bwana? Inabidi Nangaa kamatwe mzima mzima. Kwa hiyo sasa hivi mambo yako moto, yako fire sana. Naweza kusema yale matumaini ambayo watu walikuwa wanategemea kutoka kwa Masunzu kama yanaanza kufanya kazi hivi. Kwa sababu kuna wamoja walitegemea kwamba Masunzu ana mahusiano mabaya sana na Paul Kagame na ana historia mbaya pia na Wanyarwanda, maana walimumaltrete huku wakimuita kwamba yeye ni Mhutu sio Mtusi. Unajua Wanyarwanda hata kama akijua kwamba wewe ni Mnyarwanda lakini ni Mhutu, unakuwa hauna bahati nao, wanakuconsider moja kwa moja kama FDLR. Sasa Masunzu yeye wanamconsider as Muhutu, na kama ni Muhutu basi hana kazi na Watusi, kwa hiyo inabidi awashambulie. Unaona? Sasa inaonekana kwamba Masunzu ana mahusiano mabaya sana na Paul Kagame, na hivyo tokea kuweza kuingia kwake kama commander in chief wa hii zone military ya tatu, amekuwa akifanya kazi kubwa sana, na hii kazi inaonekana kwa kuruhusu tena upya ndege za kijeshi zianze kuoperate. So hilo ndo tuko tunaona kwa macho jinsi gani M23 wako wanaanza kuhayahaha, wako wanahangaika, wako wanalia, wanahitaji msaada kutoka sehemu zote, lakini unashindikana. Na hivi wanaanza pia kulalamika na kusema kwamba pia wako tayari kwa mazungumzo, lakini pia ile droit ya defense hawatakosa kuifanya kwa sababu mashambulizi ya FARDC ni kama yanazidi kuja. Sasa tunajiuliza, je, serikali kweli itanegotiate na hao watu? Watazamaji wa Baraka1 TV, hivi kweli mnakubali kwamba serikali iweze kuzungumza na magaidi wa M23? Dunia, kweli mnakubali magaidi wa M23 wazungumze na serikali ya Kongo? Serikali yenyewe inasemaje? Serikali imekataa katu katu, haitazungumza na magaidi wa M23. On ne discute jamais avec les terroristes. On négocie jamais avec les terroristes. There is no negotiations with terrorists. Haiwezi kuwa. Wao M23 sasa hivi wataambulia tu kipigo, wataendelea kula kichapo mwanzo mpaka mwisho, hakuna mazungumzo nao, na inabidi waweze kuacha tabia zao za kuingia kwenye shule. Serikali imeweza kutoa rai kwa raia waondoke kwenye shule ambazo wako wanakimbilia, waondoke hayo maeneo yote, ili zone iwe ibaki vide, kisha waasi wa M23 wao kwa wao wabaki ndani, ili serikali iweze kufanya kazi zake vizuri kwa kuwashambulia waasi wa M23. Mwakilishi wa Joao Lourenço kutoka huko maeneo ya Angola ndani ya Luanda ameweza kuwasili nchini Kigali kwa kwenda kuonana na Bwana Paul Kagame kwa lengo la kujaribu kufufua tena yale mazungumzo ambayo yalifeli tarehe 15 mwezi wa 12 2024, ambako Rais wa Rwanda Paul Kagame na Bwana Rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo walitarajiwa kukutana, lakini Rwanda ikakwepa mazungumzo hayo huku ikisababisha machafuko kuzidi kung'ara nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baadaye rais alivyorudi nchini DRC na kuweza kubadilisha jeshi na kuleta sura mpya kwenye uwanja wa vita. Rwanda inahitaji negotiations na Kongo tena upya, na hivyo kuna pangilio labda wanaweza wakakutana tena kwa ajili ya kuweza kuzungumza tena upya kati ya Rwanda na Kongo, lakini sio Kongo na waasi na magaidi wa M23. Na kwa upande mwingine pia habari ambazo tumezipata wanasema Kichanga magaidi wameanza kutoka na wanakusanya vitu vyao waende waongeze nguvu huko maeneo ya Lubero ambako hali imekuwa ni tete kwao, kipigo ambacho wako wanakipitia na kitaka kipigo kitakatifu kinaofanya wao kuweza kupoteza watu wengi. Na ni kweli kabisa, hii wiki magaidi wamepoteza watu wengi mno. Wamepoteza watu wengi mno. Shida ambazo wako wanazipitia uwanja wa vita ni taabu mkubwa, mpaka wanafikia hatua kuanza kuwachukua raia, wanawalazimisha raia kuwapeleka kwenye uwanja wa vita. Ushaelewa? Wanawavisha magwanda ya kijeshi raia, wanawaweka mstari wa mbele. Inakuwa iko ni hatari sana, hatari sana. Na hawa ambao wamekamatwa 14 wanapelekwa kwenda kuhukumiwa. Hawa kesi yao lazima wanyongwe tu. Hawa 14 waende wanyongwe kama jinsi wale wengine watano ambao tayari wao sentence yao ya kunyongwa imekwisha kutangazwa rasmi, wanasubiriwa tu ni ni ikuwe tu execute basi, na waweze kwenda kumuona Masihi, kama watamuona Masihi, kama watamuona shetani, tunakuwa hatujui, lakini hilo ndo ambalo lilikuwa linasubiriwa, ni kunyongwa tu, hakuna cha zaidi hapo. Unaona bwana, cha zaidi hapo hakuna, wao ni kunyongwa tu ndo wanasubiria. Yaani kiufupi, mpaka leo tarehe 27, ndugu zangu, mazingira sio mazuri sana kwa waasi wa M23, magaidi hao wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF wanazidi kupoteza watu wao wengi, wanazidi kuangamia, huko serikali ya Kigali ikimpokea mwakilishi wa João Lourenço kwa ajili ya kupanga upya mazungumzo, huku M23 ikilalamikia Umoja wa Mataifa MONUSCO kuwasaidia FARDC kwa ajili ya kuwapa locations, na hivyo FARDC wanatumia ndege pamoja na drones kuweza kuwashambulia, na wanalalamika tena kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko inawapiga raia kwa mabomu ya makombora, kitu ambacho ni cha uongo, lakini ni wao ndio wako wanaenda wanajificha kwenye majumba ya raia, kwenye makanisa, na hivyo kufanya operesheni ya kijeshi kuzidi kuonekana kuwa ngumu kidogo, maana raia ndio wako wanaonekana wanaweza kupoteza maisha. Kwa hivyo majeshi yanawataka raia waondoke hayo maeneo, yabaki wazi ili wapate nafasi murwa ya kumkunguta huu bwana Alliance Fleuve Congo, M23 pamoja na RDF, magaidi hao ambao wako wanaleta vita na no negotiations pamoja with terrorist. Serikali imesema hivyo, na rais alisema hata kama ukiingia mlangoni kwangu sitazungumza na hawa magaidi wa M23. Big up sana kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up pia kwa Ramakei Afrika Kusini. Endelea kuwa pamoja na Baraka One TV na wote ambao mko mnawatch Baraka One TV kutoka kote duniani. Naona sasa hivi mpo wengi ambao mko United States of America, ambao mko Canada, Congo DRC, mikoa yote ya Congo, North Kivu, South Kivu, Maniema, mko wengi sana. B1 TV inawapenda na inawapa big up sana, na wote tuendelee tu kuungana kwa pamoja ili tuweze kufika mbali zaidi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, mengi na zaidi. Tuendelee kuwa pamoja na B1 TV na tutakutana pia wakati mwingine. Sasa ngapi? Saa 9 ya saa 9. Usikose kufuatilia makala yetu maalum ya matukio ambayo yako yanaendelea huko nchini Mozambique, ambako tutaongea na mchambuzi wetu, mchambuzi wa siasa kutoka huko Mozambique, Mtoshabani Theophile.
Bazwi bango sikoyo nde na ambushi na biso kuna, tokangi bango nde na maboko.
Charlie, tozwi bango
Bango oyo batigre, bango oyo mangoli wana bomona wana omona simi bango nde banyama ba M23 banini.
batigre nde bazwi bango batigre.
Ah,
Obanga te, biso tozwa bango nde na maboko.
maboko
Wana sikoyo batigre bango wana omona tokangi na tokangi bango awa. Tigre ye wana aosala mosala
Tigre Force
wakolobaloba, me mosala nde ezomonana mingi.
na miso
Bango wana zwi bango deja mateka.
mateka bazwami deja.
Bango oyo omona bango te,
Kanga na foto moko tozwi bango mateka, tozwi bango na mbushi.
Bango oyo omona ete
omona bango te, bango wana omona bango nde bango oyo tozwi bango.
Sasa polo ya pembe. Ah, courage na mosala.
Wana siko komanda bolika ye wana ozomona ve wana tigre makasi wana ke.